Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kwa majina naitwa Ustadh Abdullahi Bakero. Mimi ni imamu wa Garsen, msikiti mkubwa wa Jamia Mosque, na vile vile kwa sasa ni mwenyekiti katika chama chetu kipya ambacho tumekikalia kwa muda mrefu, lakini alhamdulillah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kufanikiwa sehemu kubwa katika malengo yetu ambayo kwamba tumedhamiria katika chama kama hiko. Na chama chenyewe jina lake ni Tana Ulama, muungano wa ulama katika jamii yetu ya Tana River, na ni jambo ambalo kwamba limetarajiwa na watu wengi, hasa maduati wa Tana River. Muungano na ulama vipi watakuwa ni wenye kushikana na kushirikiana na kuweza kutambulika mpaka kwa jamii, mpaka kwa serikali, sauti yao ikawa ni yenye kusikika kila mahala. Na alhamdulillah tumeweza kwenda mbio kwa muda mrefu sasa. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 8 2025, tumeweza kupata rasmi cheti chetu cha muungano wa ulama wa Tana River. Na hawa ambao mnawaona hapa nyuma yenu au mbele yenu ni ndugu zetu ambao kwamba ni baadhi katika maulama wetu wa Tana River ambao kwamba tumejaribu kukaa na wao sasa takriban kwa mara ya pili. Kwa hivyo tungependa kuwaambia jamii yetu ya Tana River, Waislamu wetu insha Allahu Taala kwamba sisi sasa ni watu ambao kwamba tumejiandika rasmi, tumejisajili rasmi insha Allahu Taala. Tunaomba mtuombee na sisi insha Allah taufiki tuweze kuendelea zaidi insha Allah katika kutumikia jamii. Na lengo kubwa ya sisi kuweza kufanya jambo hili la muungano wa ulama wa Tana River ni kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya kuendesha dini kwa namna inavyotakikana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'anul Karim, waltakum minkum ummatun ta'ifatun, atuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sasa kwa ajili ya kutabikisha hiyo aya ndio tumeweza kufuatilia jambo hili nasi tukaweza kufikia hapa, na alhamdulillah mimi kama mwenyekiti na chama ambayo kwamba nimechaguliwa na wenzangu kwa muda sasa, insha Allah Taala, Ustadh Abdullahi Bakero, tumeweza kuhakikisha kwamba tumepata cheti hiki ambacho kimeweza kutuunganisha maulama wa Tana River mzima. Insha Allah tuomba Mwenyezi Mungu kabuli na tutilie baraka katika jambo hili tuweze kufaulu, na vile vile na nyinyi ambao mnatutizama muweze kutuombea Mungu zaidi tuweze kufanikiwa katika jambo kama hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Adnan Dido Wario, ni mlinganiaji wa dini na vile vile pia ni msaidizi wa mwenyekiti wa chama chetu cha Tana Ulama Community. Na alhamdulillah, kama tulivyosikia, chama hiki kiliweza kukaliwa kwa muda mwingi sana, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekuja kututakabalia kwa muda mchache. Nadhani mwezi uliopita tarehe 17 ndio kikao cha kwanza tumeketi hapa hapa, na kikao cha pili hiki ndiyo kikao ambacho kwamba kimetuletea natija ya kikao kilichotangulia kwa muda mchache sana. Na alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa natija kama hini, na twashukuru pia walimu walioungana katika Tana River, kila kabila. Hapa tumeungana makabila yote ambao kwamba ni ya Tana Delta au Tana River. Hatukubagua. Lengo letu ni kufanya dawa, ni kulingania dini, kuleta amani, kuleta karibu jamii na kadhalika, kuwafanyia maendeleo katika jamii.
Na vile vile pia twasimama katika kuelekezana katika mambo mazuri na kukatazana katika mambo mabaya. Na vile vile pia twaomba viongozi na serikali, kwa kuwa hivi sasa tuna chombo ambacho kwamba tumekibuni, ambao kwamba ndio chombo chenye kutuleta sisi pamoja, na ni chombo ambacho kwamba inajali amani na maslahi ya watu wa Tana River wote. Tushirikiane pamoja ili tuweze kuendesha jamii mbele na kadhalika vile vile kuwanufaisha jamii insha Allahu taala. Tumuombe Mwenyezi Mungu na kila ambao kwamba anayetusikia nyuma ya vyombo kama hivi atuombee Mungu na tusimame pamoja kuweza kupeleka jamii mbele, na inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tuna furaha kwa siku ya leo ya kwamba tumekutana Tana Ulama wa Tana River hapa, ya kwamba katika safari ambayo kwamba tulikuwa tukiendea mbio tukapata muungano kama huu wa Tana Ulama Tana River, na vile vile mpaka tukapata na cheti chetu. Hii ni kwa sababu ya kuleta pamoja ulama na vile vile kwenda kushirikiana katika dawa na vile vile kwenda kusaidia na jamii vile vile katika Tana River kwa jumla. Kwa hivyo tunasema nyinyi ambao kwamba mnaotutazama, inshallah mtuombee dua, na ikiwa pia kuna ulama ambao kwamba mashekhe ambao kwamba wako mbali wanatusikiza, wanatuona na vile vile wana hamu ya muungano wetu kama huu, basi vile vile watakuja wanakaribishwa kujiunga insha Allah taala, ili kuungana pamoja na kuendeleza ile gurudumu la dawa insha Allah taala. Tusema Mwenyezi Mungu vile vile atusaidie katika kupeleka jambo hili, na pia na nyinyi ambao kwamba mlioko mnaotutazama mtuombee dua pamoja wote mnaotusikiza, ikiwa ni ulama, ikiwa ni wazee, mahali popote walipo, na vile vile serikali ituunge mkono inshallah, tufikie malengo yetu inshallah, pamoja na usaidizi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, mimi kwa majina naitwa Ustadh Abdallah Maro, ambao kwamba ni mudarrisi wa hapa Garseni inshallah taala, na vile vile ni mwanachama katika chama hiki cha Tana Ulama hapa Tana River inshallah taala.
Leo tumehudhuria kama watu 40 kuja kuchukua hiki cheti, lakini hiki chama ni maftuhi, imefunguliwa kwa maulama wetu wote wa Tana River. Anayetaka kujiunga tunamkaribisha wakati wowote. Kwa hivyo inshallah maulama ambayo kwamba hawako na sisi hapa, sisi ni wanadamu, uwalishi haukuweza kuwafikia wote kwa leo, lakini najua Tana River ni kubwa, bila shaka watu mbalimbali sasa hivi wanatutazama kutoka Hola, kutoka Bura, Galole, sehemu zetu za Tana Delta huku, maulama wengi, bali maulama wakubwa zaidi hawako hapa. Lakini inshallah, kwanza ni kwa vile ni mara ya kwanza tumeweza kupata idadi hii ambayo kwamba iko mbele yetu, idadi ya watu 40, lakini inshallah twakaribisha wakati wowote inshallah taala. Maulama wetu, mlango wetu iko wazi, tushikane mkono bega kwa bega inshallah tuweze kuendeleza dawa yetu. Na vile vile katika kutambulisha kamati yetu, kamati ya chama hiki, mimi ni chairman wa chama hiki cha Tana Ulama. Tuna katibu wetu ambao ni njoo hapa, Ustad Adnan, Ustad Hussein, huyu ndio katibu wetu, kwa jina lingine tunamuita sekretari wetu. Kwa hivyo yeye ndio sekretari wa chama hiki inshallah taala, Tana Ulama. Alafu tuna treasurer wetu Ustad Hussein Badriba, huyu pia ni katika kamati, yeye ni mwalimu katika walimu wa Minjila, madrasa yake inaitwa Madrasatul Al-Huda.
Kwa hivyo na yeye ni moja katika wanakamati. Tuna Ustadh Abdallah ambao yeye ni mudiri wa Madrasatul Fathi hapa Garseni Town na ni mwanaharakati pia katika upande wa da'wa. Yeye ni msaidizi wetu pia, ni katika wanakamati, ni secretary pia inshallah taala. Na hapa kuna mmoja ambaye kwamba hayuko, ametaka udhuru, ameondoka kidogo, ambaye kwamba ni treasurer wetu anaitwa Maalim Ibrahim, na kunao naibu wangu ambaye kwamba anaitwa Maalim Yusuf, ampata dharura pia ameondoka. Na tuna shekhe wetu ambaye kwamba tulikuwa naye katika mkutano, ampata dharura pia ameondoka, ni Sheikh Ismail Matan, mwanaharakati wetu hapa Tana River, na ambaye kwamba ni mudiri wa Madrasatul Iqra, Madrasatu Iqra hapa Minjila. Kwa hivyo inshallah walimu wetu mtusamehe wale ambao kwamba hatukuweza kuwaita na kuwaalika kwa leo, lakini inshallah tumefungua kwa maslahi ya umma na kwa maslahi ya jamii yetu, vipi tutaweza kushirikiana na serikali na jamii kwa tabaka mbalimbali kuweza kuwapeleka mbele. Kwa hivyo inshallah walimu tunawakaribisha wakati wote. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru sisi ulama wa Tana River tumepata cheti yetu, cheti ambayo kwamba tumeikalia muda mingi, alhamdulillah, na tunawashukuru wa ulama wetu wakubwa kubwa ambao kwamba wamejitahidi na wakafanya bidii mpaka tukapata hii cheti inshallah. Jina yangu naitwa Abdi Sheikh Safi,
Mkaaji wa Garseni.
Mkaaji wa Garseni.
Kia umma. Na hii chama si chama cha watu binafsi. Chama hii ni Tana Ulama, ni kila ambao kwamba ni mwanachuoni, ni dai, mwenye harakati, kabila yoyote, sisi tuko tayari kuungamana na yeye, na lengo tuloiwekea ni lengo ya yetu sote. Kwa ajili hiyo msiseme kwamba kwa nini hatujajulishwa, kwa nini hatujaambiwa. Muhimu ni kazi ifanywe, si lazima mtu fulani kufanya. Kwa ajili hiyo, na nina imani kubwa na nina matarajio makubwa kwa ujumbe wetu huu, mutatuunga mkono na mutatusame kwa yale ambayo kwamba tumefanya, ikiwa imeonekana ni makosa, lakini sisi tuna 100% ya kwamba tulioyafanya ni mambo ya sawa, ni utumishi wenu. Kwa ajili hiyo twataraji muungane na sisi, na vile vile pia ndugu zetu walioko sehemu za Burra, Tana, Madogo na kadhalika, Bangal, kwingineko kote, tuna nia ya kuwafikia, kwa sababu tulikuwa tumeanza hapa, kwa kuwa hatutoweza kuwakusanya wote, lakini nia ilikuwa tufanye hii kazi, kisha baadaye pia tuende kule pia tukutane na wao tuwaeleze, ili tushirikiane pamoja, sote tuwe kiungo kimoja, ili tufanye kazi pamoja. Asanteni kwa haya, insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atutakabalie, na nyinyi pia insha Allah Mwenyezi Mungu awafikie tuweze kuungana pamoja. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. آمين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا، فاجعل امورنا كلها سهلا يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مقوي كل ضعيف ويا مؤمن من كل مخيف، يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان وتفاصير، حاجاتنا كثير وأنت عالم بها خبير، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات، استجب دعاءنا، استجب دعاءنا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.